Ni siku nyingine tena, Zulia Jekundu au ZJ la VOA Swahili inakuletea dakika 15 za burudani, tukiangalia yale yanayoendelea ndani ya Hollywood na kwingineko duniani. Naitwa Mkamiti Kibayasi, ungana nami kuanzia hivi sasa. Habari inayogonga vichwa vya habari kwa wiki hii kwenye upande wa masuala ya burudani ni matokeo ya Super Bowl ya 53 yaliyofanyika kule Atlanta, Georgia. Anayezungumziwa sana ni Tom Brady na Adam Levine. Kwa upande wa Tom Brady, sote tunafahamu kwamba yeye ni mtu wa kuzungumziwa kweli kweli pale linapokuja swala la Super Bowl. Kama utafahamu vyema, basi amekuwa mchezaji wa kwanza kushinda Super Bowl mara ya 6. Kwa Adam Levine wa Maroon 5 ni mtindo wa kucheza jukwani na hatimaye kuvua shati na kuacha kifua wazi. Mashabiki wanaeleza hilo halikuwa jambo muafaka kufanya hivyo na kunyamaziwa, wakifananisha kile kilichotokea mwaka 2004 kwa Janet Jackson alipoacha titi lake nje akiwa jukwani katika halftime ya Super Bowl, na baadaye ulitokea mjadala uliokuwa na utata. Super Bowl ya 53. Gazeti la Washington Post lilirusha tangazo lake la biashara linalohusu masuala ya uandishi wa habari na wanahabari, tangazo ambalo lilisomwa na Tom Hanks.
When we go off to war, when we exercise our rights, when we soar to our greatest heights, when we mourn and pray, when our neighbors are at risk, when our nation is threatened, there's someone to gather the facts, to bring you the story, no matter the cost.
Mengine ni Up inayoelezea masuala ya mapenzi iliyomjumuisha nyingine ambazo pia zilionyeshwa vionjo vyake tu. Ile filamu ya Black Panther imerudi katika kumbi za sinema baada ya kushinda zile tuzo za SAG, na hivi sasa macho, masikio na wapenzi wa filamu wanaangalia nini kitatokea katika uteuzi wao kwenye zile tuzo za Oscar zinazotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi huu. Lakini kizuri zaidi ninachotaka kukueleza hivi sasa ni kwamba Black Panther imetoa tiketi za bure kuangalia filamu hiyo kwa ajili ya mwezi huu. Pengine utajiuliza ni kwa nini basi filamu hiyo inatakiwa iangaliwe bure? Zulia Jekundu ipo kwa ajili yako, na fuatilia hadithi hii.
Fursa hii ya tiketi za bure za kuangalia filamu ya Black Panther ni sehemu ya maadhimisho katika mwezi wa historia wa watu weusi hapa Marekani. Na kwa kuzingatia hilo, kumbi za sinema za AMC zinaonyesha filamu hiyo bure kwenye zaidi ya kumbi zake 200.
Younger people get to see a superhero that looks like them.
Inawapatia vijana ufahamu wa kujua superhero ambaye anafanana na wao.
You grew up in a time Superman and Batman and all these Caucasian superheroes.
Kama wewe ni mtu uliyekuwa wakati wa Superman na Batman pamoja na masupahero wengine wa kizungu, kwa upande mwingine ni vyema kuwa na shujaa wa Kiafrika ambaye anakuvutia.
Well, it's pretty nice to have an African hero or a hero of color that you can aspire to.
Black Panther ni filamu iliyoingiza mauzo ya juu mwaka 2018 ikiwa na zaidi ya dola bilioni 1 duniani na ni filamu ya kwanza ya superhero kuwahi kutokea yenye mandhari ya kipekee.
It's a great movie.
Ni filamu nzuri, ninamaanisha zaidi ya mtazamo wa historia ya kisiasa ambao umeelezewa hapo.
I mean, beyond the historical and political stuff that comes along with it, it's just a great movie that I love And it's a Marvel movie, so I see it as often as I can.
Ni filamu ya Marvel ambayo ninaitazama kila ninapopata muda.
Oscars is coming up, so it's about to be, it's nominated for Best Picture Oscar. It's Black History Month.
Ni chaguo zuri ambalo limekuja wakati wa mwezi wa historia ya watu weusi.
I mean, it makes sense for it to be theaters. How many times?
Ninadhani inaleta maana kubwa kwa hilo.
Kila mtu anapenda kuangalia filamu ya bure, hususan ile ambayo inaleta sifa njema kwa jamii ya watu weusi, hata hapa katika chuo kikuu cha Howard mjini Washington DC.
The star of the movie, Boseman, was a student at Howard University.
Mimi sio mpenzi wa kutazama filamu na ninafikiri kuna drama nyingi katika kuelezea maisha halisi.
And for many years, I was an administrator, vice president of Howard University.
Lakini hakuna mtu yeyote mwenye thamani kubwa zaidi ya mwenzie, kwa sababu nyota katika filamu hiyo,
And I felt a special kinship I wanted to see one of our products in action.
Boseman alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Howard, na kwa miaka mingi nilikuwa kwenye utawala kama makamu rais wa chuo kikuu cha Howard.
The reaction to the movie on the part of the Howard University community was tremendous.
Ninajisikia mtu mwenye uhusiano wa kipekee.
Mr. Boseman was honored at the university at the last commencement with the presentation of an honorary doctorate degree for his contribution to the world of theater arts.
Nilitaka kuona mmoja wa wanafunzi wetu anahusika na ninafurahi kuzungumzia hili. Nimesikia mengi kuhusu filamu hii na muhimu zaidi ni maana ya kuelezea utamaduni na mahusiano katika nchi, na nilipata hamasa ya kipekee wakati huu na hata hapa nilipo.
So we're in there all the way.
Sio tu tunavutiwa kuangalia filamu hii kwa sababu tulikuwa wafanyakazi kutoka chuo kikuu cha Howard, lakini tunavutiwa na ushawishi wake kielimu na kitamaduni. Vile vile inatoa mafunzo kwingineko.
I'm a teacher, and so my students last year were raving about it.
Tumekuwa tukisubiri kuangalia Black Panther tangu ilipotengenezwa na kutoka mitaani mwaka jana.
They were really excited to see superheroes that they felt like were more like them.
Hii ni mara yangu ya kwanza tumekwenda kuiangalia.
Ukurasa ujao wa Black Panther utakuwa kwenye tuzo za Oscar hiyo Februari 24. Kama sehemu ya tangazo hili, Disney pia inachangia dola milioni 1.5 kwenye mfuko wa fedha za chuo cha United Negro.
Februari 24 zitafanyika zile tuzo za Oscar hapa Marekani, tukio ambalo mashabiki wa tasnia ya sanaa ya nyimbo wanasubiri kwa hamu sana, na Zulia Jekundu ipo kwa ajili yako, itakuhabarisha mambo yatakavyokuwa. Lakini kizuri zaidi ni kwamba zile nyimbo tano ambazo zimeteuliwa kwa nyimbo bora, inaelezwa kwamba zimepata fursa ya kuimba jukwaani siku hiyo. Hii ni kulingana na The Motion Picture Academy ambayo ni taasisi inayohusika na utoaji tuzo, na imeshaeleza ina mpango wa kuwapandisha jukwaani wateuliwa wote watano kufanya vitu vyao. Miongoni mwa wateuliwa hao katika nyimbo ni Jennifer Hudson, Emily Blunt, Lady Gaga na Bradley Cooper, Carter Burwell katika wimbo When a Cowboy Trades His Spurs for Wings. Jussie Smollett, mwigizaji katika ile tamthilia ya Empire, ameelezea kile ambacho kilimkuta baada ya kushambuliwa na watu wawili huko Chicago katika kile ambacho kinaelezewa lilikuwa ni shambulizi la rangi na kijinsia. Celebrity huyo ambaye pia ni mwimbaji alitumia muda wake jukwani kuelezea mkasa huo mzima. Alieleza alipata michubuko baadhi ya sehemu za mwili wake kutokana na purukushani za hapa na pale, na alikimbizwa hospitali na kupatiwa matibabu na baadaye aliruhusiwa. Smollett ambaye pia ni shoga aliyejitangaza hadharani aliongea mengi na kumalizia kwamba nitaendelea. Haya ni maneno aliyotamka: nitaendelea kuwa kama nilivyo na nitasimama imara na nyinyi nyote. Fasheni ya mavazi inabadilika kila siku na hata kuingilia katika taaluma. Hivi ninavyozungumza basi, kuna polisi mmoja huko New York City ambaye yeye ni mpenzi wa muziki na muda wote amekuwa akivalia sare za polisi wa New York City, kitu ambacho pengine wewe na mimi utajiuliza ni kwa nini basi ameamua kufanya hivyo. Hayo mambo yote yanajumuisha katika Policing Through Music. ZJ ipo kwa ajili yako na inakupa hadithi, habari, mtazamo kamili kuhusiana na polisi huyo ambaye pia ni DJ wa muziki.
Polisi wa New York Asu Rhodes au DJ Ace anaonekana akipiga muziki baada ya muda wake wa kazi. Mapenzi yake kwa muziki yalianza akiwa mwenye umri wa miaka 5.
My mom had a compact stereo,
Mama yangu alikuwa na redio ya kizamani ya kutumia santuri na ilikuwa kabatini. Kwa hiyo nilitumia na kujaribu kutumia rekodi na kuiga muziki wa hip hop ambao nilikuwa nasikiliza kwenye redio.
Mapenzi yake ya muziki yaliendelea kwa miaka 5 katika jeshi la Navy na miaka 20 akiwa polisi. Iliendelea zaidi baada ya yeye kushiriki katika mashindano ya UDJ kati ya watoto na polisi, ikiwa ni sehemu ya shughuli za kijamii za polisi wa New York.
It was an event where the cops couldn't really win the battle, but they were
Ilikuwa ni shindano ambalo polisi hawawezi kushindana, lakini walipata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao, na video ya tukio hilo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na nikapata kujulikana sana. Tangu wakati huo nimekuwa nikifanya shughuli nyingi za kijamii na ku-DJ katika sare za polisi.
Kwa sasa Lieutenant Rhodes anabadilika kuwa DJ Ace walau mara mbili kwa mwezi, akipiga muziki kwenye maduka, viwanja vya michezo na kwenye kona za mitaa.
Mpango wa polisi wa New York kuhudumu kwenye jamii ni moja ya mambo yanayopewa kipaumbele kikubwa na idara ya polisi ya New York. Inasaidia polisi kuwa karibu zaidi na vijana katika njia ya kipekee.
Lile kundi la Backstreet Boys limerudi uwanjani katika uwanja wa muziki takriban baada ya miaka 20 na wamerudi kwa fujo kweli kweli. Kwa wale wapenzi wa muziki wanalifahamu vyema na wanafahamu kwa nini ninasema hivyo. Ni kwa kuonyesha uwezo wao walionao kimuziki. Albamu yao mpya ya DNA imeshika nafasi ya juu kabisa katika nyimbo bora 200 za Billboard. Backstreet Boys wameshirikiana na Chance the Rapper katika tangazo la Doritos kwenye Super Bowl iliyojumuisha vionjo vizuri sana vya dansi, miondoko ya kufokafoka na mengineyo.
Speaking of desire, baby, preaching to the choir, man, my tongue is doing fine, but the roof is on fire.
Shukran kwa kuangalia Zulia Jekundu au ZJ la VOA Swahili kutoka hapa mjini Washington DC. Mimi hapa naitwa Mkamiti Kibayasi, ninakutakia uwe na wakati mzuri popote pale unapoangalia Zulia Jekundu hivi sasa, na zaidi ya hayo ninakutakia amani, upendo, utulivu. Natumia busara uliyokuwa nayo kuwaunganisha na kuwapa upendo wale wote wanaokuzunguka katika jamii ulionayo hivi sasa.